Boti kutofika ufukweni, nashukuru kupata maelezo haya. Hii ni sababu mojawapo inayofanya watu wasizitumie sana hizo, lakini kama nilivyosema, kuna swala la watu wale ambao walikuwa na hii kazi mapema kuona kama wanaondolewa riziki zao na kadhalika. Kwa hivyo tutawataka wahusika waweze kuona njia nzuri zaidi ya kuwafikisha watu ufukweni, pengine kwa kujenga hivyo vigati vidogo vidogo ili iweze kutumika ipasavyo. Na pale mkoani kwamba jeti ni ndefu sana kwa wazee inakuwa shida, ili nitalifikisha mamlaka ya bandari waone wanaweza wakatumia njia gani, labda watafute kijibasi hivi watu waingie wawafikishe pale kwenye ofisi zile. Nakubaliana na wewe, kwa mtu ambaye afya yake au umri wake umekwenda pale parefu na tunahitaji kuzingatia matatizo hayo. Ratiba za meli za Pemba kwamba hakuna uhakika sasa hivi, sijui kwa nini, aidha wanazunguka au wanafanyaje, sina uhakika, lakini nimelipokea. Tutataka wataalamu wahusika watuambie nini hasa tatizo ili liweze kurekebishwa. TPDC na ZPRA kutiliana saini MOU. Lengo lilikuwa ni kushirikiana kwa sababu wanafanya kazi zinazofanana, na zaidi ni swala la utafutaji wa mafuta, kubadilishana uzoefu. Nadhani yote yalielezwa pale vizuri, lakini kuhusu hili swala la hiki kisiwa, kulikuwa kuna timu za serikali zinazofanya mazungumzo, na ilikuwa wakimaliza mazungumzo yale watoe taarifa rasmi serikalini ili serikali iweze kuitangaza rasmi. Kwa hiyo naomba tuvute subira, tupokee hiyo taarifa ya mazungumzo hayo na maamuzi yamefikiwa vipi, na serikali itatoa taarifa rasmi. Hili si jambo ambalo lina haja ya kufichwa, sioni sababu ya kuficha. Bandari ya Zanzibar, ni kweli mimi nakubaliana na wewe kwamba tuna changamoto nyingi katika bandari yetu. Kubwa kuliko zote ni gati kuwa moja. Sasa meli moja ikishafunga gati pale, maana yake nyingine zote lazima zisubiri, na uwezo wetu wa kushusha na kupakia meli ni mdogo. Kwa hiyo inachukua siku nyingi, siku 5, siku 6, wiki. Sasa zikiwa meli tatu, maana yake kuna meli huko itakaa hata wiki 3. Kwa hiyo tuna tatizo hilo, ndio maana tunasema lazima sasa tujenge bandari mpya. Lakini bandari mpya ni mpango wa muda mrefu. Nini mpango wa muda mfupi na mpango wa muda wa kati? Mpango wa muda mfupi ni kuanzisha ile tunaita ICD, Inland Container Terminal, iwepo pale Mpiga Duri. Itajengwa sehemu, kazi yake itakuwa ni kupokea makontena yote yaliyokuwa hapa Malindi yapelekwe pale, na yale matupu yabaki pale mpaka meli wakati wa kupakia ndio yapelekwe yakapakiwe, ili kuondoa ule msongamano wa makontena hapa Malindi. Huo mpango upo, ICD hiyo itajengwa ili tuondekane na adha hii inayotukabili sasa hivi. Lakini tukiendelea kuwa na gati moja, bado meli zitasubiri, kwa sababu kushusha na kupakia inachukua muda. Kwa hivyo niseme tu kwamba mpango huu utatusaidia kwa kipindi cha muda mfupi kupunguza msongamano wa makontena pale Malindi. Kuhusu gharama kuwa kubwa, ni kweli, na gharama zinasababishwa na meli kukaa sana. Na vile vile sasa hivi tunazungumza na makampuni au tuseme na taasisi zenye uwezo wa kuendesha bandari. Bado hatujakuwa na uwezo wa kuendesha bandari kisasa. Pale mifumo yetu haiko sawa. Lazima tuweke mifumo ya kisasa ambayo itafanya ushushaji na upakiaji uwe wa haraka sana, lakini vile vile itatusaidia kupunguza upotevu wa mapato. Bado kuna upotevu wa mapato makubwa pale. Kwa hivyo hayo yote yako katika mipango, na hivi karibuni tutatoa taarifa rasmi ya wapi tumefikia katika mazungumzo na wawekezaji. ZRB wauliza kuhusu ile bilioni 9 pamoja na yale mafuta. Tuwape nafasi uchunguzi ukamilike. Tumewaambia ZAECA wafanye uchunguzi wa kina kwa kushirikiana na vyombo vingine, sio peke yao. Watashirikiana na watu wa mifumo, watashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tufikie undani wa jambo hili ambalo linaweza likawa kubwa. Sisi tumeonyesha kitu kimoja, hatujui kuna mangapi yametokea huko. Watakuja na taarifa kamili Ndio maana nimetaka niwape muda, nisiwasukume kwa haraka sana, ili waingie kwa kina, wasifanye jambo moja. Nataka nione matatizo yote kwa kipindi kikubwa kilichotokea. Kuhusu VAT na stamp duty, hii ndio nilosema zile changamoto zile tuloanza nazo. Tunahitaji maelezo kwenye jambo hili. Tunahitaji ZRB watuambie watafanyaje, kwa sababu ni kweli kama bidhaa hiyo hiyo mmoja analipa 2% mwingine 15%, utamdisadvantage yule ambaye analipa kodi kubwa. Kwa hiyo haya ndio nimewataka ZRB wayatolee ufafanuzi, yaeleweke, na yale ambayo ni changamoto zinazohitaji ufumbuzi lazima upatikane ufumbuzi. Lakini kama nilivyosema, jambo lolote likianza halikosi changamoto. Tumeanza, tutarekebisha ili hatimaye kama wanavyofanya wenzetu. Haya matatizo kwani kule bara kwa nini hayapo? Wameyarekebisha na sisi lazima tuyarekebishe. Nyumba za Mangapwani hili nalipokea na wapo wasaidizi wangu watazungumza na wale wahusika. Warka ni haki yao, lazima wapatiwe. Ambao hawajapatiwa labda kama kuna sababu kwa nini wasipewe, lakini kama ni haki yao nao lazima wapewe hizo familia tatu zilizobaki. Kwa ufupi nikwambie tu taarifa nimeipokea na nitatuma watu wangu wakazungumze nao ili tupate malalamiko yao yote kwa ujumla, kwa sababu wamesaidia, wameondoka katika eneo ambalo sisi tunataka kujenga bandari, na serikali imefanya maamuzi mazuri ya kuwajengea badala ya yale mafidia ambayo yalikuwa hayana uhakika. Watu wanalipwa pesa kidogo au wengine wanalipwa pesa nyingi mno, haziwafikii wenyewe, watu wanagawana huku. Kwa hiyo ule mpango wa watu unapohamisha ukawajengea, nadhani ni mpango mzuri na tutahakikisha kila mtu anapata haki yake. Kuhusu migogoro ya jeshi na vikosi na wananchi, hili tulikwambieni siku zilizopita kwamba kuna kamati ya uchunguzi ambayo tuliiunda inayohusisha wadau wote. Ukweli unabaki pale pale. Sasa hivi kuna shida ya ardhi. Kwa hiyo wanajeshi au jeshi zamani ilikuwa inachukua maeneo makubwa sana. Watu wanadhani kwamba hawayatumii kwa sababu hawaoni kitu kinachoendelea, lakini wakienda kwenye mazoezi kwa mfano, ni hatari watu kuwa jirani pale. Lakini vile vile jeshi wanatakiwa wafanye mazoezi, lakini wana vifaa ambavyo wanavitunza vya hatari. Yaliyotokea Mbagala na Gongo la Mboto ya milipuko, tusidhani hapa hayawezi kutokea. Sasa watu wanasema hawayatumii bwana, kwa nini tusitumie sisi? Kuna hatari zinazoweza kutokea mtu akikaa karibu sana. Lakini wananchi kuna siku za nyuma huko walikuwa wanaruhusiwa, bwana lima, sio neno lima hapo, lakini sio mazao ya muda mrefu, mazao ya muda mfupi. Hilo nalo limekuwa tatizo, kwa sababu waliopewa hiyo sasa hivi wanadai maeneo yale yao. Sasa kuna vitu vingi ndani humu. Hii kamati itakuja na ufumbuzi wa kudumu kuhusu matatizo ya ardhi kati ya wananchi na majeshi yetu. Skuli za asili maeneo yake kuchukuliwa, nashukuru kwa taarifa hii. Tutawataka wahusika wahakikishe. Mimi nadhani wakati umefika sasa hivi kuweka fence, uzio katika maeneo ya skuli, kwa sababu ardhi imekuwa mali sana. Kila mtu anataka apate kipande. Kwa hiyo kuna wanaochukua maeneo ya jeshi, kuna wanaochukua maeneo ya skuli, kuna alimradi kwa sababu hayajawekwa vizuri. Kwa hiyo kwa skuli ni vizuri tuhakikishe kwamba sasa tunaweka uzio. Tutawataka Wizara ya Elimu hili waliweke kwenye budget ili tusije tukafika sehemu hata maeneo ya kucheza watoto wanapokuwa skuli wakawa hawana.